Kwa jina naitwa Mwesigwa Zaidi, ni wakili wa kujitegemea.
Wakimaliza hapo mnashauri.
Lakini kwanza ni washukuru viongozi wa bodaboda, lakini pamoja na bajaji, lakini pia niwashukuru vijana wenzangu kwa sababu michezo ni afya, lakini pia michezo inaweza kuleta ajira pia, lakini pia kuleta mshikamano wa pamoja. Lakini kubwa zaidi mliomba kuhusu ni wasapoti kwenye michezo kwamba niwape nguvu, na mimi azima hiyo nimeitekeleza leo kuhakikisha kwamba mnapata vifaa vya michezo vya kutosha ili muweze kushiriki michezo baada ya kazi jioni, siku za mapumziko, muweze kujenga afya zenu vizuri. Mimi ni mwana michezo mzuri sana, kwa maana support michezo. Lakini kubwa zaidi ni wasihi vijana wenzangu, hasa madereva, mnapokuwa mnaendesha vyombo vyenu vya usafiri, hakikisheni mnaheshimu sheria za usalama barabarani. Moja, hakikisha mna leseni, lakini pili, kwa wale wa bodaboda hakikisheni mnavaa kofia ngumu na abiria wenu mnawavalisha kofia ngumu. Lakini jambo la tatu, muwe mabalozi wazuri wa kuripoti matukio ya uhalifu. Vifaa vya bodaboda hizi na bajaji zimekuwa zikitumika katika uhalifu. Sasa mtusaidie na muwe watiifu kwa sheria za nchi yetu. Msaidiane na viongozi wetu, maaskari wetu wa usalama barabarani. Mwape ushirikiano. Msiwe viburi, msiwe na jeuri. Toeni taarifa sahihi pale inapotakiwa kutoa taarifa sahihi. Lakini kubwa zaidi, stendi inajengwa pale, stendi pia inajengwa pale Mbezi pale, stendi ya bodaboda na bajaji. Kwa hiyo kwa juhudi za serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawajengeni stendi pale kubwa sana. Stendi ile itawachukueni ninyi ili muondokane na adha ya kutokuwa na vituo maalum. Lakini pia barabara kubwa inajengwa hii ya njia 8 hii pia. Kando kando ya barabara vituo vitarasimishwa. Na mimi kama mwanasheria wenu, mwenyekiti wa wilaya, na kuahidi sasa kwa vijana wako kwamba vituo vyote vya bodaboda ambavyo havijasajiliwa nitashiriki kuvisajili kwa kuandalieni katiba nzuri na miongozo ya kisheria kwa sababu vinapata ithibati ya kisheria. Aidha, baada ya kusema haya, niwashukuru sana, niwatakie michezo mizuri, lakini kubwa mwe watiifu kwa serikali yenu, mfuate sheria, msitumike kuvunja sheria za nchi wala kuchochea vurugu na mengineyo. Nawashukuruni sana kwa kuhudhuria leo katika hii hafla yetu ya kupokea vifaa hivi ambavyo mliomba na mimi nikawaahidi kuwatimizia ahadi yenu. Lakini kabla sijaendelea, kwanza niwakumbushe vijana wenzangu. Huu mwezi ni mwezi wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba mnashiriki zoezi la uchaguzi na mnawachagua viongozi wazuri wachapakazi, wale ambao mnaamini kwamba watawatimizia ndoto zenu za kimaisha na kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na maisha bora. Lakini pia vifaa hivi ni mwendelezo wa harakati na kampeni yetu tulionayo. Kampeni ambayo inalenga kuwajenga vijana wa bajaji na bodaboda. Kwanza kuwa pamoja katika michezo na kushirikiana katika mambo mbalimbali. Michezo inajenga afya, lakini michezo inajenga umoja na ushirikiano. Lakini jambo jingine ni wasihi vijana wenzangu, wadogo zangu, kwamba nchi inaongozwa na sheria, na usafirishaji wenu unaongozwa na sheria mbalimbali. Kwa hiyo mheshimu sheria za nchi, lakini pia mshirikiane na askari wetu wa usalama barabarani. Sio na viburi, mwe watiifu. Lakini hakikisheni kwamba mnapokuwa mnaendesha pikipiki zenu mnavaa kofia ngumu, lakini pia na abiria wenu wawe na kofia ngumu pia, kwa ajili ya usalama wenu ninyi wenyewe, lakini pia kwa usalama wa abiria wenu, lakini pia mnatii sheria kwa kufanya hivyo. Lakini vile vile ili eneo la huku Msumi ni eneo ambalo lina njia nyingi ambazo zinajitokeza kila sehemu, linakwenda Wazo, inakwenda Mabwepande, kwenda kila sehemu. Msaidie, msishiriki vitendo vya uhalifu, lakini muwe chachu na chanzo cha kutoa taarifa za uhalifu. Msipakie abiria ambao hamwaelewi, nyakati mbaya, fanyeni kazi lakini mpumzike pia. Msifanye kazi mpaka asubuhi mkakutana na mabalaa mle usiku. Kwa hiyo fanyeni kazi na imani, wengi mna familia hapa, mpumzike, mrudi kuangalia familia zenu. Na vifaa hivi sasa viwe ni mwanzo wa kujenga mshikamano uliokuwa madhubuti sana. Eneo hili mmesema na timu tatu. Lakini pamoja na kuwapeni vifaa vya michezo, mwenyekiti alinidokeza wakati tunakuja njiani akasema pia uwanja pia una sintofahamu, uwanja una mabonde bonde na kadhalika. Kupitia shughuli hii ya leo pia ni waahidi kwamba uwanja huu nitahakikisha kama nautengeneza. Nitauchonga vizuri, ukae vizuri, na haya magori kama magori hayajakaa vizuri mseme, na ningependa pia nione pia hata na volleyball pia. Na volleyball pia mweke tu, wako wengine hawachezi mpira wa miguu lakini wanacheza mpira wa mikono, mpira wa kikapu. Kwa hivyo vyote nitauwekea hapa, hakikisha kwamba mnakaa vizuri. Vijana hoye! Hoye! Boda boda hoye! Hoye! Lakini mwisho hakikisheni kwamba mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Pombe John Magufuli. Magufuli mumuunge mkono kwa kufanya kazi. Fanyeni kazi kwa weledi. Mfanye kazi lakini pia mtunze vizuri kipato chenu mnachofanyia kazi.
Asante. Mimi naendelea kusema asante na nawashukuru sana kwa sababu kubwa ninayowashukuru vijana wangu wa bodaboda na bajaji wilaya ya Ubungo wataondokana na ukabaji, Vishandu, yani vishandu ni wizi wa kukwapua simu na vibegi. Lakini muda wote wakiwa kwenye mazoezi na wanaingia kwenye michezo, moja kwa moja wataondokana. Nilimwomba mheshimiwa mlezi wetu, lakini pia ndio mwanasheria wetu wa bodaboda na bajaji, naomba tusaidie namna ya kuondokana na hii adha. Na leo katujibu na amejibu majibu yetu, na kweli amesikia kilio chetu, ametupatia michezo, ametupatia mipira, ametupatia jezi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sina budi kumshukuru mlezi wetu. Huyu ndio mshauri wetu wa bodaboda na bajaji wilaya ya Ubungo. Kwa namna moja, changamoto yote inayotokea tukimpelekea, tukimuelezea, anatusikiliza na kutusaidia. Kama hivyo unavyoona kwa vitendo, tumepata jezi na mipira. Sio hapa, tutaendelea sehemu mbalimbali. Huyu ni mlezi wa bodaboda na bajaji, lakini pia ni mwanasheria wetu wa bodaboda na bajaji. Asante sana. Ninawasi madereva wenzangu bodaboda na bajaji, hakikisheni timizeni sheria za usalama barabarani. Asio na leseni, asiopita, asioingia darasani, asicheze mpira. Asifanyeje? Asicheze mpira. Manake ndio mmoja vishandu. Sasa hakikisha nendeni huko mkafanye vizuri ili mpate elimu na mcheze mpira kwa uaminifu, muondokane na vile vishandu mlivyokuwa navyo. Asante sana.
Majina yako uje tena, majina. Jina.
Ni mchezaji wa timu ya bodaboda Kibamba Hospitali. Tunapenda kushukuru viongozi, Mheshimiwa Mr. Mwasemwa Mwisigwa ambaye ame introduce hii issue hapa kwa bodaboda, na sisi kama vijana tumechukulia kama advantage ya kuweza kuonesha fursa na vipaji tulivyo navyo. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana sisi kama timu ya bodaboda.
Kikweli alichokifanya ni jambo la ungwana, kuonyesha kwamba jinsi gani anapenda michezo, na ndio maana leo amefikisha jezi kwa ajili ya vijana. Vijana wenzangu, ningependa muwe mabalozi wazuri, muhakikishe kwamba mnacheza michezo na vile vile tufate sheria za nchi. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi tu, na vile vile tunatakiwa kwamba tarehe 24 mwezi huu tuende tukapige kura, tukachague viongozi wetu serikali ya mtaa, viongozi ambao watatupeleka mbele kwa ajili ya manufaa mazuri na kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa ya amani na salama salimini.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.